Alhamdulillahi rabbil alamin, salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Amin amin ya rabbil alamin. Tayib, tunaendelea na sehemu ya pili ya swala ya maiti ambayo leo hii inshallah tutatuangalie swala ya maiti lakini ya mtoto mdogo. Taratibu ni zile zile kama tuliosoma wiki iliyopita kwamba kaifiyatu salatu ala almaiti, namna ya kumswalia maiti, lakini huyu ni mtoto mdogo. Yani almusalli, atatiania mwenye kuswali salata ala almaiti, kumswalia maiti maa takbiri, pamoja na takbiri. Akishatiania anasema Allahu akbar. Baada hapo hatosoma dua kufungulia swala, bali ataanza bismillah yasma alhamdu. Kwa hivyo athani yaqra alfatihata, atasoma alhamdu. Akifika wala dhalin amin, atasema Allahu akbar, yani thani yukabiru, ataleta takbir kwa kusema Allahu akbar. Baada hapo arabi nne yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, atamswalia mtume. Akifika fil alamina innaka hamidum majid, yukabiru, ataleta takbir kwa kusema Allahu akbar. Baada ya takbiri hiyo, asadisu yadu lilmaiti, atamwambia dua maiti, ambayo inshallah dua ya maiti ni hii ambayo tutakatuiongezee. Wiki iliyopita tulisema kwamba hizi dua za maiti hizi ziko nyingi, lakini sisi tukachagua dua moja ambayo inshallah tutaitumilia. Nayo ni ipi? Ni mtu akifika hapo atasema Allahumma ighfir lihayina, ewe Allah samehe walio hai wetu, wa maitina, na wale waliokufa kati yetu, washahidina, na wale hudhuria kati yetu, waghaibina, na wale ambao hawapo kati yetu, wasaghirina na kabirina, na wadogo wetu na wakubwa wetu, wadhakarina, na wanaume kati yetu, wa unthana, na wanawake kati yetu. Allahumma ya Allah, man ahyaitahu minna, yule ambaye utamweka hai kati yetu, fa ahyihi ala alislamu, mweke hai akiwa katika Uislamu. Wa man tawafaitahu minna, na yule ambaye utamfesha kati yetu, fatafa ala alimani, basi mfeshe akiwa na imani. Ukifika hapo unaongezea dua hii, unasema hivi: Allahumma ya Allah ij'alhu faratan li abawaihi wa salafan wa dhukhran wa 'idhatan wa i'tibaran wa shafi'an wa thaqil bihi mawazinahuma wa afrigh sabran ala qulubihima wa afrigh sabra ala qulubihima wa la taftinhuma ba'dahu wala tahrimhuma ba'ajrahu. Ukimaliza hapo unasema Allahu akbar, alafu unatoa salamu. Nini maana yake? Maana dua hii, Allahumma ya Allah ij'al, umfanye mtoto huyu farata li abawahi, ni mtangulizi mema kwa wazazi wake ambao wametangulia, wasalafan, na awe ni mtoto mwema, ni kizazi chema ambacho kimetangulia kuwatangulia wazazi wake, wa dhukhuran, na iwe ni akiba, ni malipo ambayo yametangulia kwa wazazi wake, wa idhatan, na iwe ni mawaidha, wa itibaran, na mazingatio, wa shafiana, ni maombezi waombea wazazi wake, wathaqil bihi, na tia uzito kwa sababu ya mtoto huyo, mawazi na huma, mezani za wazazi wake, wa afrigh sabra, na mimina uvumilivu, ala qulubihima, kwenye nyoyo za wazazi wake, wala taftinahuma, na usiwagombanishe usiwafitinishe, baadahu, baadake, wala tahrimhuma, na usiwanyime ajrahu, ujira wake. Ukifika hapo utaleta takbira, halafu utatoa salamu. Kwa hivyo ni muhimu kwa Waislamu, mtu kama kweli unampenda kweli, basi onyesha upendo wako pale anapoondoka mwenzako, rafiki yako, ndugu yako, ushiriki katika jambo zima la kumswalia maiti. Kama ni wanawake washiriki, kama ni wanaume vile vile washiriki kwenda kuombea ndugu zetu, wala tusikae nje ya misikiti. Tunatakikana tuje misikitini katika kuombea dua ndugu zetu, na kama ni kina mama amekuwa maiti pale, basi wakusanyike wengi katika kumwombea dua mwanamke mwenzi wao. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Amin amin ya rabbil alamin.